Kaunti ya Nyamira wamehamasishwa jinsi ya kuimarisha afya ya akili na kupunguza msongo wa mawazo miongoni mwao. Hafla hiyo imeandaliwa wakati ambapo visa vya walimu kukumbwa na changamoto za afya ya akili vinaendelea kuongezeka katika maeneo ya Kisii na Nyamira. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo ana mengi zaidi.
Shughuli za michezo na burudani zilitawala uwanja wa Ensoko huku maelfu ya walimu wakishiriki mashindano mbalimbali yaliyolenga kuimarisha afya ya mwili na akili. Waandaji wa hafla hiyo wamesema michezo ni mojawapo ya njia muhimu za kusaidia walimu kupunguza msongo wa mawazo unaotokana na majukumu ya kazi, changamoto za kifedha na maisha ya kila siku.
Niko na furaha sana. Ninasikia kama nimekuwa very light. So today tuko mbali na darasa, tuko kwenye uwanja na walimu wenzetu. We are going to blow some steam. Hata tukiingia darasani kesho unapata mtu ako refreshed, mawazo yamepungua na unapata mtu ako na energy ya kuingia darasani tena.
Hafla hiyo inafanyika wakati visa vya walimu wanaokumbwa na matatizo ya afya ya akili vinaongezeka katika kaunti za Kisii na Nyamira. Katika miaka hivi karibuni, eneo hilo limeshuhudia visa vya walimu kujitoa uhai au kutoweka kabla ya kupatikana wakiwa wamefariki.
Leo ukiangalia walimu wamedance, umeona pale wamefurahi kabisa. So I think the mental health is the first thing that we are talking about. Hiyo ndio message tumekuwa tukipass kwa kila mtu leo.
Hii event pia inatusaidia we share about other ways of generating income because mshahara nao siku hizi imekuwa kidogo sana, haitoshi. So tunapeana mawaidha at least kibiashara kama hizo, at least zinaongeza pesa kidogo.
Washiriki wameeleza matumaini ya kuwa hafla kama hizi ni muhimu katika jamii katika kuimarisha ustawi wa walimu.
Iwezekana liweza hata kuingia katika kaunti nzima, hata Kenya nzima, walimu wote wapewe fursa kupita kwa mashule, aidha principals waweze kupata na kutafuta nafasi kwamba kila at least every term or every month watafutie walimu nafasi ya kuweza kutoa stress kwa njia hii pale shuleni, na pia ikiwezekana serikali iweze kuwa na policy kupitia kwa Ministry of Education.
Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Borabu, Nyamira.